Tukisalia kwenye masuala ya elimu ni kwamba huku shughuli za masomo zikiingia siku yake ya pili, shule nyingi eneo la mpaka wa Kenya na Tanzania, kaunti ya Migori, zimesajili idadi ndogo ya wanafunzi kwa sababu mpaka bado umefungwa. Wanafunzi wengi kutoka nchi hiyo husomea humu nchini.
Taswira ya upweke katika shule ya kibinafsi ya Momokoro katika mpaka wa Kenya na Tanzania, eneo la Isebania, kaunti ya Migori. Ni shule ambayo imesajili wanafunzi wengi kutoka nchi jirani ya Tanzania, hasa kutoka mji wa Tarime. Hivi leo wanafunzi hao hawajapata nafasi ya kujumuika na wenzao kuendeleza masomo yao.
That the school is going to swim into very many pupils because it is a school of its own kind. We are expecting the majority of kids from the other side of the land, that is Tanzania. And my plea to the government, they should tone down their strict and of course decorum legislation on the border. They should leave those people come and learn.
Kwa sasa washikadau wa elimu kutoka eneo hili wanaomba mafikiano baina ya nchi hizi mbili ili wanafunzi waendeleze masomo yao kikamilifu.
Tunaomba kuwa serikali yetu kupitia rais aweze kufungua mipaka ili watoto wetu ambao bado wako kule waweze kuruhusiwa kuingia ili waweze kupata elimu ambayo ni stahiki.
Juhudi zetu za kufikia idara ya uhamiaji hazikufua dafu, maafisa wahusika wakidinda kusema nasi, kisa na maana hawaruhusiwi kuzungumzia masuala haya.
We are requesting the government of Kenya, His Excellency President Honorable Kenyatta, to accept the Tanzanians who are the peoples from Tanzanians who are we are exchanging with them from the other side, from Kenya. Let them be allowed to join in our schools because they are stranded, and we also our students, our pupils from this side going to learn in the other side, or they are also stranded. We request the government to accept them to go.
Kwa sasa bado haijabainika ni lini wanafunzi hao wataruhusiwa kuvuka mpaka na kukata kiu ya elimu. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka Isebania, kaunti ya Migori.